Zote zinazolima pamba mkoani Mwanza kutumia 10% ya ushuru unaopatikana kutokana na mauzo ya pamba, cotton sales, kuwezesha shughuli za kilimo cha zao la pamba. Yaani zirudi pale pale ziimarishe kilimo cha pamba. Sambamba na hilo, wakurugenzi, hakikisheni kuwa kila afisa ugani ngazi ya kata, kijiji, anakuwa hata na shamba darasa, mashamba ya mfano yatakayotumika kutoa mafunzo kwa wakulima kwa kufuata mpango kazi na ratiba ya mafunzo kwa wakulima. Sio lazima ajue shamba lake analolimiliki, awe hata na mkulima, wakulima wachache wa mfano, ambapo yeye afisa ugani huyu atahakikisha shamba hilo limetumia kanuni zote za kilimo bora cha pamba, asimamie, na wakulima wengine walete kwenye eneo hilo pia waambiwe kwamba hili ndilo shamba la mfano. Tunaelewana viongozi? Sio afisa kilimo, afisa ugani yupo, hana chochote anachokifanya, mkulima analima anavyoenda, je, yupo tu, yupo tu? Hapana, lazima kuwe na mkakati, na si ajabu atoe taarifa kwa waheshimiwa wakurugenzi, wakuu wa wilaya, mpokee taarifa za hao extension officers wote. Shamba lipi yeye ni shamba darasa la mfano, ana mashamba mangapi anayoyasimamia ambayo yamekidhi vigezo vya kilimo bora.
Sisi kwenye wilaya ya Magu tumejipanga kupitia DAICO, mkurugenzi wa halmashauri pamoja na idara yote ya kilimo kutembea vijijini kukutana na wakulima, hasa maeneo ambayo wanalima pamba ya kutosha. Tarafa sisi tunazo 4, lakini tarafa ya Ndagalu inaongoza kuwa na kilimo kizuri cha pamba na wakulima wamehamasika vizuri, na kwa kweli hizi kanuni ambazo leo zinaelekezwa hapa, sisi tulishapiga hatua. Tumeshaanza kukutana na wakulima, tumeanza kuwaelimisha pia, tumeanza kuwaweka karibu, kwa sababu kila aliye mkulima maeneo mengi ni mfugaji pia. Hata kuwaelimisha namna ya kuanza sasa kutoa magugu baada ya kuwa wameshavuna mazao yao kwa maana ya pamba, na saizi wako kwenye hatua za kumalizia kwa maana ya kutoa magugu na kuyachoma moto na kuyaweka maeneo yawe tayari tayari kwa ajili ya kilimo, msimu wa kilimo ambao utaanza tarehe 15 mwezi ujao wa 10, watu wataanza kupanda mbegu. Sasa sisi tunatumia sana jembe la mkono, jembe la kukokotwa na ng'ombe, lakini tumekwenda mbali zaidi. Katika mkoa wa Mwanza, wilaya inayoongoza kwa kutumia matrekta ni wilaya ya Magu. Tuliwakopesha wakulima kwa maana ya vyama vya msingi kupitia AMCOS zao, zaidi ya matrekta 16 yako humo, wanalima kisasa vizuri kwa hatua, lakini wanapata mazao mazuri. Kwa hiyo leo hii kupitia wanahabari na wananchi wa wilaya ya Magu na mkoa wa Mwanza kwa ujumla, kwa sababu ndio sehemu ambayo pamba inalimwa kwa wingi vizuri kwenye wilaya yangu ya Magu, kwa kweli hii ni semina ya aina yake, na tutakwenda kuboresha zaidi, kwenda kuandaa wakulima, na pale tulipofikia sasa tutaboresha zaidi, kwa sababu tukiamini uchumi mkubwa ambao leo tumeingia kwenye uchumi wa kati unategemea pia viwanda. Sasa viwanda haviwezi kuendeshwa bila kuwa na malighafi. Moja kati ya malighafi ya viwanda tunazungumzia pamba. Tunaposema dhahabu nyeupe ni pamba. Tunataka nguo, tunataka nyuzi, lakini pia tunataka uchumi wetu wakati tuliofikia uboreke zaidi.
Hizi mbegu mwaka huu zitauzwa kwa fedha taslimu. Tutatoa viuadudu pia vya kutosha, tayari maandalizi yalishafanyika, na kwenye store tuna zaidi ya milioni 3 eka pale kwa ajili ya wakulima wa pamba. Pia tutatoa kamba za kupandia kuendana na vipimo ambavyo balozi baadaye atavifundisha hapa. Tutatoa pia majembe ya palizi ili kurahisisha kazi ya palizi, lakini haya majembe yatauzwa kwa fedha taslimu yanayovutwa na wanyamakazi.